Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni time nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja turindime viwanjani kutazama taarifa ambazo zinahusiana na Mserbia wa Yanga aomba siku 5 za kukisuka kikosi upya. Taarifa zinaeleza kwamba kocha mkuu wa Yanga Mserbia Zlatko Krmpotić ametoa kauli ya kibabe akisema kwamba siku 5 sawa na saa 120 zinamtosha kabisa kukisuka kikosi kitakachocheza kwa kuelewana na kupata matokeo mazuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiyo ikiwa ni siku chache zimepita tangu kocha huyo aanze kazi rasmi ya kukinoa kikosi hicho alichokabidhiwa wiki iliyopita kwa ajili ya msimu huu wa 2020 2021. Yanga inatarajiwa kuanza ligi kuu dhidi ya Prisons kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela alisema kwamba katika kikao cha viongozi walichofanya na kocha mwenyewe ameonekana kuridhishwa na viwango vya wachezaji wake wote. Nikinukuu taarifa inasema kwamba kocha ameomba siku 5 za kutengeneza muunganiko wa timu. Lengo ni kuona wachezaji wanacheza kwa kuelewana, ikiwemo kumiliki mpira na kutengeneza nafasi za kufunga. Hizo siku 5 ameziomba kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kabla ya kumalizia mazoezi ya mwisho Jumamosi, timu iwe imeshaungana na kucheza kitimu ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika michezo ya awali, alisema Mwakalebela. Kwa siku ya kesho Yanga itakuwa inashuka uwanja Mkapa kumenyana na Tanzania Prisons kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Wakati ya Michael Sarpong amesema kuwa ndoto yake kubwa kwa sasa ndani ya timu hiyo ni kuendelea kufunga kwa kuwa ndiyo jukumu lake kubwa. Sarpong ameweza kujiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Rayon Sport ya Rwanda. Tayari ameanza kuwasha moto ndani ya kikosi cha timu hiyo kufuatia kufunga bao moja katika ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Aigle Noir ya nchini Burundi. Mchezo huo ulichezwa Agasti 30 kwenye kilele cha siku ya mwananchi jijini Dar es Salaam, ambapo Sarpong amesema kuwa bao hilo kwake limefungulia njia ya kuendelea kufunga zaidi katika ligi kuu inayotarajiwa kuanza Jumapili kwa Yanga kucheza na Prisons. Nikinukuu taarifa inasema kwamba binafsi nashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kuona nafunga kwenye mchezo ule, kwa kuwa ulikuwa muhimu kwa mashabiki ambao walikuja uwanjani kutusapoti, maana walikuwa wamejaa kwa sababu yetu. Lakini naamini litaniongezea chachu kubwa ya kuendelea kufanya vizuri katika ligi kwa sababu nipo hapa kwa kazi ya kufunga mabao, maana ndiyo jukumu langu. Sasa sitaki kuona na kwama kwenye hilo, kwani nataka kufunga mabao mengi zaidi, japo ni swala gumu kwa sasa kuweka mipango yangu wazi zaidi ya kuwa msaada kwenye timu, alisema Michael Sarpong, ambapo mchezaji huyu alisajiliwa kutokea pale katika klabu ya Rayon Sport ya Rwanda na Yanga akaweza kumsajili na kuweza kumpa kandarasi ya kuitumikia timu hiyo kwa miaka 2. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii, kumbuka kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye.